Na hii mifano ni ya hakika, japokuwa ni mifano ya kisa. Mfalme mmoja kuna siku alimtamania binti yake mambo mazuri sana. Binti yangu alivyokuwa mrembo, mzuri, mwerevu, mwenye akili, busara na hikma na tabia, nataka aolewe na mtu mwenye dini, mtu hajaacha kipindi cha swala, mtu amejifunga katika ibada, nifanyeje? Advisor wake akamwambia, subiri, tutakutafutia huyo usiku wa manane, watu wamelala, ndio tunaweza tukampata msikitini. Siku miongoni mwa siku watu wakatoka kumtafuta mume wa binti wa mfalme. Wakati huo huo kuna mwizi mmoja amezunguka usiku kucha kutafuta nyumba ya kuiba, amekosa. Akapita pembeni, akaona msikiti, akasema hey, leo nimekosa chochote, lakini sirudi nyumbani patupo, hata humo msikitini naweza nikaiba feni, amplifier au nini. Akajichoma, akaingia msikitini. Wakati anaiba, wale waliotumwa na mfalme nao wamefika msikitini, wakafungua msikiti kuangalia ndani, je, kuna mfanyi ibada? Mwizi aliposikia watu wanaingia wanataka kufungua msikiti, akasimama akaelekea kibla, Allahu akbar, akajitia hivyo katika ibada ya swala. Wakati anasali watu wakasema, he, tumeshampata mume wa binti ya mfalme, huyu ndo alikuwa akimtaka. Subhanallah, rajulun athara salata ala an-nawm, amejiambia hivi, bora nisimame usiku kuliko kulala. Watu wote wamelala, yeye peke yake amesimama anasali tahajjud za usiku kucha. Ama huyu ndo alikuwa akimtaka mfalme. Wa min shiddati taqwahu, na taqwa yake ilivyokuwa kubwa, aghlaqa al-abwaba ala nafsihi hatta la yarahu an-nas, kajifungia na milango msikitini mpaka watu wasimuone. Angalia alivyokuwa mcha Mungu huyu, kumbe si mcha Mungu wala hata ndugu. Basi wale wanamsubiri, akimaliza salamu mwizi yule anaona watu wanamsubiri, anaongeza rakaa nyingine. Wale sasa mwachieni kidogo, angalau pengine witri, afike rakaa 11 hivi. Akimaliza anaongeza, anaonekana anasali tu. Wale sasa, bwana atatuchelewesha, tumchukueni bwana, mfalme anakusubiri kule, twende. Kuna nini? Yeye akajua mimi nimeiba, labda ndio wamenishuku, twende. Wakampeleka. Mfalme akasema, siku nyingi nakutafuta, kama wewe nimuozeshe binti yangu sijapata, lakini leo nimekuita hapa, uzawijuka ibnati watakunu sharika li fi mulki, wewe utakuwa prince na ufalme wangu utarudi kwako baada ya kufa kwangu, muoe binti yangu. Akamwambia basi subiri kidogo, subiri. Karudi zake pembeni, Mola wangu, ina maana kwa swala ile feki, swala bila unaniozesha binti ya mfalme, unanifanya prince, amir wa mfalme, na unanipa ufalme baada ya mfalme kuondoka kwa sala ile feki. Ya Rabbi, ma urida biha wajhu Allah. Je, ningesali sala ambayo wewe unaitaka ile original yenyewe, ningesali ungenipa nini? Kuanzia leo siibi tena, mimi nimekoma, basi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tunaokuja kuyafanya haya, mnayaona ni mambo madogo, mtajeni Mwenyezi Mungu, takbir, tahlil, lakini ma yandamu al-insanu min shay'in ba'da mautihi illa sa'at marrat alayhi wa lam yadhkur isma Allah. Mtu atajuta sana, imepita saa moja tu hakumtaja Mwenyezi Mungu. Na hii mifano ni ya hakika, japokuwa ni mifano ya kisa. Mfalme mmoja kuna siku alimtamania binti yake mambo mazuri sana. Binti yangu alivyokuwa mrembo, mzuri, mwerevu, mwenye akili, busara na hikma na tabia, nataka aolewe na mtu mwenye dini, mtu hajaacha kipindi cha swala, mtu amejifunga katika ibada, nifanyeje? Advisor wake akamwambia, subiri, tutakutafutia huyo usiku wa manane, watu wamelala, ndio tunaweza tukampata msikitini. Siku miongoni mwa siku watu wakatoka kumtafuta mume wa binti wa mfalme. Wakati huo huo kuna mwizi mmoja amezunguka usiku kucha kutafuta nyumba ya kuiba, amekosa. Akapita pembeni, akaona msikiti, akasema hey, leo nimekosa chochote, lakini sirudi nyumbani patupo, hata humo msikitini naweza nikaiba feni, amplifier au nini. Akajichoma, akaingia msikitini. Wakati anaiba, wale waliotumwa na mfalme nao wamefika msikitini, wakafungua msikiti kuangalia ndani, je, kuna mfanyi ibada? Mwizi aliposikia watu wanaingia wanataka kufungua msikiti, Akasimama akaelekea kibla, Allahu akbar, akajitia hivyo katika ibada ya swala. Wakati anasali watu wakasema, he, tumeshampata mume wa binti ya mfalme, huyu ndo alikuwa akimtaka. Subhanallah, rajulun athara salata ala an-nawm, amejiambia hivi, bora nisimame usiku kuliko kulala. Watu wote wamelala, yeye peke yake amesimama anasali tahajjud za usiku kucha. Ama huyu ndo alikuwa akimtaka mfalme. Wa min shiddati taqwahu, na taqwa yake ilivyokuwa kubwa, aghlaqa al-abwaba ala nafsihi hatta la yarahu an-nas, kajifungia na milango msikitini mpaka watu wasimuone. Angalia alivyokuwa mcha Mungu huyu, kumbe si mcha Mungu wala hata ndugu. Basi wale wanamsubiri, akimaliza salamu mwizi yule anaona watu wanamsubiri, anaongeza rakaa nyingine. Wale sasa mwachieni kidogo, angalau pengine witri, afike rakaa 11 hivi. Akimaliza anaongeza, anaonekana anasali tu. Wale sasa, bwana atatuchelewesha, tumchukueni bwana.